Nikirudi kwa Sifuna na hii chama ingine inaitwanga chama ya ODM, Orange Democratic Republic Movement. Sifuna, mimi nilishakwambia ninarudianga kuongea. Hii chama ya ODM juzi tulisikia tukiambiwa na mzee kutoka kule Western anaitwa Atwoli, ati yeye ndiye anakuanga na password. Ndio nirudi hapo nikuje kwa Sifuna. Anakuanga na password ya watu wenye wanafaa kuwa president. Kwa sababu Sifuna ako kwa hii chama ya ODM, na hii chama ya ODM ati wewe ukitaka kuwa mzuri wewe sifu hii chama, lakini usijaribu kuwa against hii chama ya ODM. Wewe sifu hata ikifanya mazuri uisifu. Ndio kaona juzi Atwoli, mtu wa kotu, mtu wa 1936 mpaka saa hii anakuja kusema ati Sifuna inafaa heshimu chama ya ODM na heshimu Raila Amolo Odinga na heshimu wazee. Na wewe kama mzee ndio Sifuna waheshimu, ndio aachane hii chama yenu ya ODM hata aresign akitoka. Wewe kama mzee umeheshimu nani? Heshima zako zimebaki tu kwa akili yako. Heshima zako zimekuwa tu kuoa watoto wadogo. So Sifuna, hao watu wakiamua vizuri, mimi nasema hivi, kama Atwoli, wewe unakuja unataka kututishia Sifuna, chama ya ODM inatishia Sifuna. Sifuna tulikuambia toka kwa hii chama ya ODM. Hii chama ya ODM si ya matunda. Hii chama ya ODM ni chama ya kuweka mtu aishi maisha ile yenye maisha yenye si yake. Chama ya ODM, kitu ya pili, ukifanya maendeleo tamu ya kwanza, ufanye maendeleo tamu ya kwanza, ukuje usimame tamu ya pili, haupatii kiti. Sasa jua ni senator, umeamua unataka kuungana na ile one term ya kina Gachagua na kina Kalonzo. Juu sasa wewe unapinga hii vitu ya serikali, ndio unasikia ODM wanakutishia ati wanataka kufukuza chama ya ODM. Toka kwa chama ya ODM my friend. Hii chama ya ODM ingekuwa inaleta maendeleo, kila MP, kila governor, kila MCA wangekuwa wanafanya maendeleo. Lakini hatukipinga mtu kwa chama ya ODM ati wanakuambia ati wewe watu unaenda kinyume na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni Mungu. Na hiyo chama ya ODM yeye aliform akiwa peke yake, kama si nyinyi. Ndio mkuje mwanze kutishiaga Sifuna kila mara mnamtishia ati Sifuna ataheshimu Raila Amolo Odinga, sijui aheshimu nini. Kama Atwoli, mimi wacha nikwambie, Sifuna akitoka chama ya ODM, hiyo chama wewe, Raila Amolo Odinga na hao viongozi wake hao vinyangarika wenzake watabaki kwa hiyo chama ya ODM. Sisi Waluhya tutakuwa tumeamua. Sisi tujue mtu kama mimi, sijui mzee kama Atwoli. Mtu mwenye hana heshima anaoa mtoto msichana mwenye Sifuna inafaa aoe. Atwoli mtu wa kotu anakuja anataka kujibishana na Atwoli. Atwoli the same same ni mtu wa leba. Kuna mali wapi ametetea wafanyikazi kama si kutetea tumbo yake, hiyo tumbo yake. Kuna mali wapi ametetea tu mfanyikazi, akasema mfanyikazi, mimi nakuja kusimama kutetea mfanyikazi. Alafu uzee na hiyo miaka yote ako nayo, inafaa kuwa ameacha hiyo kiti, amepatia watu wengine wakuwa wanaendelea nayo, amegwamia pale. Mnatishia Sifuna chama ya ODM, chama ya ODM. Sifuna resign hii chama ya ODM. Hata unaweza tengeneza chama yako, si lazima ati ukienda kwa hizi vyama zingine watasema ati wewe ni mzuri, ati wewe ni mbaya. Ati chama unakuwa kwa chama unapata kiongozi kama si anaitwanga nani huyo youth leader wa ODM Oburu Odinga, mtu mwenye ako na 96 years, youth leader wa ODM mzee, hata anakuja anatishia mjukuu wake Sifuna. Kuja Raila Amolo Odinga, mtu wa 98 sijui what, anakuja watu wakimwambia maneno anakuja anakuwa against na Waluhya. Hakuna haja tusifu chama ya ODM ati inasimamishanga viongozi. Saa hii Sifuna wewe uko ready, toka chama ya ODM. Hata kama siku kwenda kwa chama ya nini ya DCP, fomu chama yako, simama na chama yako. Ukishasimama na chama yako, wewe utakuja utakuwa nani? Uko pia wewe party leader. Juu saa hizi vyama zote nimeshagundua.
Ukukuja nini DAP ya Eugene Wamalwa zinapiganiwa zikiwa na wakina nani? Kijana Wamalwa ongoza nani nini huyu nani? Huyu Salasya. Ukuje chama ya ODM Oburu Odinga, mzee mtu mwenye ako na 90 96 years. Bado pia yeye anaendelea kujibishana na kuja tu mtu wa kotu, wafanyikazi wanalalamika, adile nao ameweka tumbo mbele ya kuosha koo, aone maneno vile wafanyikazi wanapitia shida. Alafu mtuambie viongozi kama hao ati mtu akitetea mtu akiongea ati kuhusu chama ya ODM. Juu Sifuna amesema yeye hako ready kuunga UDA. Ndio inakuja ati saa hii mnamtishia ati kila kiongozi anamtishia. Sijui nani anakuja anamtishia ati toka kwa chama ya ODM, toka kwa chama ya ODM. Chama ya ODM kama ingekuwa na maendeleo saa hii watu wangekuwa mbali. Na tena Atwoli, acha nikwambie, hiyo password yako yenye unasemanga uko nayo ya president. Raila amesimama kutoka mwaka gani? Akiwa anataka kuwa president, hiyo password bado hujaimpatia. 2007 hujaimpatia, unaongea tu maneno ya Sifuna. Mnatishia Sifuna toka kwa chama ya ODM. 2013 hukupatia Mudavadi na uko na hiyo password. 2017 uko na password ya president. Mbona hujaipatia Raila? Ndiye alikuwa analia kila saa kwa media. 2022 hiyo password ulikuwa nayo. Na ukasema vizuri watu wakate miti watajinyonga. Ruto akate miti. Sasa hiyo password Ruto ndiye ako nayo. Wewe kila saa kukuja kubeba watu propaganda na ujinga, alafu mnaanza kutishia wale watu wenye wanaongea ukweli. Sisi kama mimi kama Mluya, mimi mwenye ninajiamini. Hakuna haja nianze kusifu ati niseme chama ya ODM ni mzuri, ati chama ya ODM imefanya hii na hii, imefanya hii. Chama ya ODM kitu yenye imefanya kitu ya maana ni hii. Ndio mtoe Sifuna. Chama ya ODM ni hii. Mkubwa wenu Conman mkubwa aende kwa street. Akishaenda kwa street amwage damu. Hiyo sasa ndio chama ya ODM imefanya vizuri. Akishapeleka chama ya ODM ipeleke watu kwa street wakufe, hiyo ndio kazi mzuri, aingie kwa serikali. Chama ya ODM the same same. Ushindi ikishindwa itafute mlango ya nyuma iingie. Hiyo ni chama ya ODM. Ikishaingia ati inataka tu wale viongozi wote wa against hiyo serikali ati wafuate hiyo serikali. Juzi mkubwa wa ODM mwenyewe alisema vizuri, watatishiwa wako kwa serikali na wataendelea kusupport Ruto. Sasa kama ana support Ruto na anamsupport na watu wengine, si lazima Sifuna lazima akuwa na support ati secretary, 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 mnamtishia na secretary kwa juu ya chama ya ODM ati secretary. Sifuna tupandishe hii chama ya ODM ni ya laana, chama ya ODM ni ya laana. Hakuna siku inapatanga uongozi. Kazi yao tu ni watu kulia na kuuawa. Alafu akiingia kwa serikali nyinyi ndio mnaanza kusukumwa. Hiyo ndio kitu mimi naweza ongea tu. Na mtu akiona mimi nimeongea vibaya, mnakuja tu unaniambia nimeongea vibaya, unanichallenge. Lakini mimi nasema tu kweli. Mbona inafika mahali Raila akiingia kwa serikali, wanakuja wanaanza tu kulazimisha ati viongozi wengine wafuate tu hiyo serikali tu, wafuate tu ndani. Wafuate tu. Sasa hii unaona Sifuna anasukumwa. Anasukumwa kabisa. Fuata serikali. Fuata. Mtu kama akona maoni yake, hata kama niko kwa chama ya ODM, niko na mahali naweza simamia, niseme mimi kama mimi sitaki. Si ati kama wewe mkubwa wangu wa ODM ama viongozi wengine waambie tu mkubwa wa ODM atiambia hao watu lazima, kama mtu hataki kufuata mtu fulani, sisi hatufuati. Hadi sasa tukua tunalazimisha tu na chama ya ODM. Tukua tunalazimisha tu na chama ya ODM. Hata ukienda against chama ya ODM unaambiwa utoke uende. Hapo na Mwamba alitolewa bwana. Sasa alitolewa. Kwa sababu mtu akiwa against anafanyia vile anataka. Bwana Sifuna, resign hii chama ya ODM, toka kwa hii chama ya ODM, wachia wajinga waendelee kutawala hii chama ya ODM. Asante.